Kuanza somo letu, basi kabla ya mambo yote, basi tuanze kwa ombi. Baba Mtakatifu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunakushukuru kwa siku nyingine Bwana. Asante kwa kutupa kibali Mungu wetu, tumeweza kufika katika ibada hii Bwana. Mungu katuongoze sawasawa na Roho wako Mtakatifu atakavyotaka tunene nasi katika kulijua neno lako. Bariki kila mmoja aliyoko mahali hapa na wale walioshinda kufika kulingana na changamoto nyingine za kibinadamu. Bwana ukawaonekania huko walipo. Tunakushukuru Mungu na tunalitukuza jina lako tukiomba na kushukuru katika jina la mwanao Yesu Kristo. Amen. Amen. Karibuni sana ndugu zangu na somo letu la leo. Kichwa cha somo kinasema jinsi ya kujilinda na Babeli. Jinsi ya kujilinda na Babeli. Samahani mtu mmoja niangalizie hapa kama tayari inajihesabu iko sawa eh? Jinsi ya kujilinda na Babeli. Kwa nini nimeweka kichwa cha habari cha namna hii? Kwanza kabisa watu wengi huwa wanatambua, wanajua kuna Babeli, ni sawa, hiyo ni moja. Lakini pili, watu wanatakiwa wazijue athari za Babeli na jinsi ya kuepukana nazo na kujilinda kwazo. Maana ukisikia Babeli au watu wengi wakisikia Babeli katika Biblia, iko namna ambayo inawajia kichwani, lakini leo tutaenda kuangalia Babeli ni nini na kujifunza kuhusu hiyo Babeli, na hasa kuwa katika hii Babeli yetu ya mwisho, vipi tunaweza kuepukana nayo? Vipi tunaweza kuepukana nayo? Sasa msomaji, hebu kwanza nisaidie Mwanzo 10:8, Mwanzo 10:8, maana ziko Babeli za aina tatu. Iko Babeli ya kwanza na Babeli ya pili na iko Babeli ya mwisho ambayo hii sasa ndo utata huko hapa. Hii Babeli ya mwisho si mchezo, yaani hii imekusanya uovu wote wa Babeli zile za kwanza mbili, imejirundikia yenyewe tena katika hasa masuala ya kiroho. Soma hapo.
10 mstari wa 8.
Inasemaje?
Kushi akamzaa Nimrodi, akaanza kuwa mtu hodari katika nchi.
Ndiyo. Ehe.
Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Ndiyo.
Kwa hiyo watu hunena kama Nimrodi, hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Ndiyo.
Mwanzo wa ufalme wake
Mwanzo wa ufalme wake huyu Nimrodi.
ulikuwa Babeli na Ereki na Akadi na Kalne katika nchi ya Shinari.
Ehe. Ndiyo. Kwa hiyo katika nchi ya Shinari kulikuwa na wilaya inaitwa Babeli, yani kuna sehemu inaitwa Babeli na jina lake kuitwa Babeli huko mwanzo wa kuanza kuitwa Babeli. Haikutokea tu kwamba watu wakaanza kuita Babeli, ilikuwa tu ni nchi ambayo ni tambarare, haina makazi ya watu kabisa, lakini mwisho wa siku wakafanya makazi na tukio lao lilipotokea pale la kubadilishiwa lugha na kufarakana hivyo na hivyo, ikaitwa Babeli, yani machafuko au contradiction, kama unaweza ukapata tafsiri njema hiyo. Sasa nisomee pia Danieli 1:1. Danieli 1:1, hii ni Babeli ya pili.
Anasema katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Kumbe mfalme mwingine akaja anaitwa Nebukadneza, ndo mfalme wa Babeli.
Babeli.
Unaona, kwa hiyo kuna mfalme mwingine alikuwa anaitwa mfalme wa Babeli, na huyu alikuwa na majivuno sana. Hebu nenda hiyo hiyo Danieli 4. Danieli 4 soma yake nianzia 30 pale. Huyu alikuwa ni mfalme wa Babeli anaitwa Nebukadneza. Soma hapo.
Anasema mfalme akanena akasema, mji huo sio Babeli mkubwa niliojenga mimi, uwe kao langu la kifalme kwa uzao wangu na nguvu zangu
Aha. Ndio. Ndio. Mji huu sio Babeli niliojenga mimi. Ehe. Kwa hiyo mwenyewe anajisifu na kujiona Babeli alijenga mwenyewe.
mwenyewe.
Endelea.
Anasema kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu.
Ehe. Ehe.
Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, Ee mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe, huu ufalme huu umeondoka kwako.
Ikisemaje? Kwa hiyo tunaona huu ni Babeli, mfalme wa Babeli. Sawa. Sasa hebu tuangalie Babeli ya tatu. Nenda Ufunuo 17 anzia yake ni ya kwanza. Ufunuo 17 anzia yake ni ya kwanza. Hii sasa ndio Babeli ambayo nitasimama hapa na tunaenda kuzichunguza zile Babeli za zamani tukilenga hii ambayo naenda kuisoma hapa, maana yale yameandikwa ili kuwa mfano, lakini uhalisia wenyewe Ni huko hapo, kwa sababu zile nyingine zilikuwa zinaitwa Babeli, lakini hii inaitwa Babeli Kuu, yani Babeli Mkuu. Soma hapo.
Akaja mmoja wale malaika saba wenye vitasa saba, akanena nami akasema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu
Ndio. Akisemaje? Nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu.
aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevwa kwa mvinyo wa uasherati wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
mwenye kujaa majina ya makufuru,
mwenye kujaa majina ya makufuru.
mwenye vichwa saba na pembe 10.
Ndio.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojaa machukizo na machafu ya uasherati wake.
Amepambwa kwa dhahabu. Ndio. Kabisa.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, Babeli Mkuu,
Na katika kipaji cha uso wake. Nani? Kwa hiyo zile nyingine ni Babeli, lakini kumbe kuna Babeli mkuu.
Babeli Mkuu.
Zile nyingine ni Babeli, lakini kuna Babeli mkuu, si ndio maana yake?
Ndiyo, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Soma. Ndio. Basi hapo ndipo somo letu litakapoanzia hapo kuhusu hii Babeli. Sasa watu wengi tunaijua hii Babeli na tuna mashaka nayo, lakini kuna namna ya kujilinda kwayo. Mungu alishatoa muongozo wa jinsi ya kujilinda, na hasa watu wengi wanaweza kujiuliza ilianza lini kuwa Babeli? Kila jambo si lina mwanzo. Labda ilianza lini kuwa Babeli? Msingi wa kwanza kuwa Babeli unaweza ukafikiria kwenye maandiko alipo, lakini maandiko tukiyachunguza humu tunaweza tukapata msingi kwa kuzichunguza zile Babeli zilizopita. Sasa nisomee Mwanzo 11, tuanze hapo kwanza kuichunguza ilianza lini kuwa Babeli. Ilianza lini kuwa Babeli?
11:1.
11:1.
Nchi yote ilikuwa na lugha moja
Nchi yote ilikuwa na lugha moja.
na usemi mmoja.
Ndio.
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko.
Ndio. Kwa hiyo watu walikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Waliposafiri wakaona nchi tambarare wakakaa huko, si ndio maana yake?
Ndiyo, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto.
Endelea. Wakaambiana, tufanye matofali tukachome moto.
Walikuwa na matofali badala ya mawe.
Kumbe kuna watu walikuwa wanataka wafanye matofali badala ya mawe, walikuwa na matofali wakachoma moto ili wajijengee mji, si ndio maana yake?
Ndiyo,
Walikuwa na matofali badala ya mawe. Sasa kwa jinsi tu ukiangalia, kwani tofali si inafaa kujengea? Kwa nini maandiko yaseme walikuwa na matofali badala ya mawe? Kwa nini walikuwa na matofali badala ya mawe? Na maana msingi wa kujenga kwanza ingebidi wawe na mawe, ila sasa wewe walikuwa na matofali badala ya mawe. Sasa nikichunguza maandiko namna hii, kwani kwa nini wenyewe waliambiwa walikuwa na matofali badala ya mawe, wakati hata matofali unaweza ukajengea, si ndio maanake?
ndiyo.
Hebu kwanza nisaidie Petro wa kwanza 2:5. Petro wa kwanza 2:5. Ina maana haya yaliyoandikwa hapa yapo yaliyokuwa na mlenga.
Petro kwanza.
Yeye anachofanya kwenye ujenzi wake anatumia matofali badala ya mawe, na Mungu inaonyesha ujenzi sahihi wa kujenga inapaswa utumie mawe, lakini yeye anatumia tofali.
Mawe,
Yaani huo ndio msingi wake. Yaani yeye ukisikia tujenge nyumba ya Bwana, basi ni dude linaanguka kweli kweli kubwa na linajengwa kwa matofali, lakini Mungu inaonyesha, alionyesha hapa kabisa huyu ujenzi wake ingetakiwa atumie mawe, ila anatumia matofali.
matofali.
Soma Petro wa kwanza 2:5.
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai,
Inasema ninyi nanyi kama mawe yaliyo nini?
hai,
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo nini? Kwa hiyo Mungu anaonyesha kuna Babeli hiyo, yaani haya alikuwa anailenga Babeli ile.
yaliyo hai.
Kwa hiyo Babeli ambayo hii ya mwisho tunaiona kwanza ujenzi wake yenyewe itakuwa inatumia matofali badala ya mawe. Endelea.
Anasema ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa juu, mmejengwa muwe nyumba ya roho, nyumba ya roho,
Mmejengwa mmejengwa mwe nini? Kwa hiyo sisi ni mawe, ila tumejengwa tu nyumba ya roho.
roho.
Sasa hebu nenda Mathayo 16 soma yake ni ya 18. Sasa msingi wetu ambao tunatakiwa kujengewa nao kwao uko hapo. Sasa ikiwa watu wanaweza kufikiria nyumba ni lidude likubwa au yani nyumba ya Mungu, nyumba ya ibada ni lidude likubwa au likitu likubwa kama watu wanapohangaika leo kujenga makanisa makubwa, lakini Yesu anasema katika kanisa msingi wa kujengewa uko hapo. Soma hapo
Mathayo 16 anasema 16:18, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
18. Ndio. Nami nakwambia, ndio. Subiri. Sasa leo si kuna watu tunaona wanamsaidia kazi Yesu kujenga makanisa?
Ndiyo.
Kuna kanisa lolote ambalo binadamu anaweza kajenga liwe juu ya mwamba ambao mwamba ni Yesu mwana wa Mungu?
Hapana.
Yaani useme tu Yesu ni mwana wa Mungu afu tafuta matofali kajengee juu. Chini iwe Yesu ni mwana wa Mungu afu tafuta matofali kajengee juu, inawezekana? Ni kitu ambacho hakipo.
Hapana.
Kwa hiyo alikuwa anamlenga yule ambaye atafanya kanisa yake kujengea ni matofali tu, kujenga ni matofali tu, lakini Ni msingi, yani unajengwa juu ya jiwe. Sasa rudi Mwanzo 11 tuendelee pale ili watu wapate msingi na maana. Soma anzia yake ni ya 3 pale.
Wakaambiana, haya tufanye matofali tukayachome moto.
Haya tufanye matofali tukachome moto.
Walikuwa na matofali badala ya mawe
Walikuwa na matofali badala ya mawe.
na lami badala ya chokaa.
Endelea.
Wakasema, haya na tujijengee mji
Wakasemaje? Haya na tujijengee mji.
na mnara na kilele chake kifike mbinguni.
Kwa hiyo walikuwa wanataka wajijengee mji na mnara, kilele chake kifike wapi? Kwa hiyo hiyo ndio sifa ambayo wao walipenda wapate sifa, wajitukuze na sifa zifike wapi?
Mbinguni.
Sasa hebu nenda katika Ufunuo 18:4.
Mbinguni.
18:4. Hichi ndiyo, hiyo ndio sababu ambayo Mungu alipoona kwamba kuna watu sifa zao zimekuja mpaka mbinguni, akashuka aende kuangalia kwamba je, watafanikiwa kwao. Wakaona sifa zao ziko chini ambazo zitafanya fanyikie kwa hili jambo. Sasa soma hapo.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, hata mbinguni, hata mbinguni,
Ikisemaje? Ndio. Ndio. Kwa maana dhambi zake zimefika hata wapi? Dhambi zake zimefika hata wapi? Na tukienda katika Danieli inasema atamtukana Mungu wa miungu, naye atatukana maskani iliyoko wapi? Mbinguni.
mbinguni,
Sasa na tunaona hii Babeli ya mwanzo kabisa ilikuwa inataka kujijengea mji na kinara ili kilele kifike wapi? Kwa hiyo ni sifa ya Babeli ambayo hii tulionayo leo.
mbinguni.
Soma hapo sasa, endelea mbele katika hiyo Mwanzo 11 hapo.
Mwanzo 11 anasema Bwana akashuka, anasema wakasema, haya tujengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina,
4, endelea. 4, inaanza 4. Kumbe lengo ni kujifanyia nini?
jina,
Jina, maana yake wajifanyie utukufu, yani wawe na jina kubwa. Kwa hiyo ni msingi ambao ukiangalia Babeli hata leo nayo itataka sifa hiyo hiyo, iwe ina jina kubwa, yani atukuzwe.
jina kubwa.
Endelea mbele.
Anasema ili tusipate kutawanyika
Ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi.
usoni pa nchi.
Sasa hawa kosa lao lilikuwa kwa hawa tu kwanza hapa. Mungu ukisoma katika Mwanzo, soma Mwanzo 1:22. Mwanzo 1:22. Mungu anasema, hebu soma kwanza.
Anasema Mungu akavibarikia akasema, 28 anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kutiisha
Nenda 28. Ndio. Zaeni. Ndio. Kwa hiyo Mungu ilikuwa lengo lake watu wazae na wakaijaze nchi. Sasa tunaona hao nao walikuwa na msingi kwanza, wakasema na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi.
nchi.
Lakini agizo la Mungu lilikuwa watu wazae waijaze nini? Dunia. Lakini wao walitaka kusanyike wawe sehemu moja, unaona, lakini si mpango wa Mungu. Sasa hiyo ni sifa mojawapo ya Babeli ambayo hata ya leo ukisoma Mathayo, nenda Mathayo 28 anza kina 19 pale. Mathayo 28:19.
Anasema 28:19, basi nendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu
Ndio. Na kwa hiyo lengo la Mungu watu watawanyike waende ulimwenguni mo. Sasa nenda Marko 16:15 pia.
mote. Marko 16 16:15 anasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminiye ataokolewa.
15. Akaambiaje? Na kubatizwa hata. Kwa hiyo tunaona lengo la Mungu watu yaani watu wakihubiriwa Injili ni kwenye ulimwengu wote, lakini inaonyesha baada Babeli kuna kitu itakachokuwa na kihitaji, watu wasitawanyike.
Wote.
Hiyo ndio sifa ya Babeli, yaani watu watawanyike sawa, lakini wawe mbali, lakini wawe na lugha moja na usemi mmoja na jina moja. Hiyo ndio sifa ya Babeli. Sasa nenda yake ni ya 5 pale Mwanzo 11:5. Nenda taratibu sana.
Anasema Bwana akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa wakijenga wanadamu.
Ndio.
Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja
Bwana akasemaje? Tazama, watu hawa ni taifa, watu hawa ni taifa.
moja moja.
Sasa mataifa tunajua maana yake msomaji?
Ndiyo,
Taifa ni taifa ambalo linaweza ikawa na jina moja, si ndio maana yake? Hilo si taifa moja.
ndiyo, ndiyo.
Endelea na mbele hapo, anasemaje na nini?
Anasema na lugha yao ni moja moja, ni moja.
Na lugha yao ni, na lugha yao ni. Sasa Babeli bila kupepesa macho, ambayo hii ilikuwa ya Nimrod, lakini ya sasa hivi tulionayo ni Roman Papacy ambayo ni Babeli yetu ya sasa hivi. Lakini ukiangalia mwaka wa 1517 ilitokea contradiction ambayo Martin Luther alienda kwenda kuitawanya ile Babeli na kunaniliu na kufunua ule uongo ambao ulikuwa umeenda kinyume na neno la Mungu. Lakini msingi ambao walikuwa nao ili waweze kuyatimiza yale makusudio yao, kitu ambacho kilichowabeba kwanza, Walikuwa na jina moja. Jina moja. Yaani hata ndugu yangu uwe Mhaya si Mhehe huko unajiita jina hili moja, ni Mroma, si ndio maana yake? Lakini hata uwe taifa lolote unajiita jina hili moja la taifa moja, na lugha yako ilikuwa ni moja ambayo walikuwa wanatumia lugha gani walikuwa wanatumia? Yes, Kilatini. Kilatini. Yaani Biblia ndugu yangu hata upewe hapa bila hiyo lugha hautoboi. Lakini kumbe ndani ya ile lugha ndio ukajificha uovu ambao hata watu wengine maneno ya Mungu ya kuwatafakari na kusoma na kuchambua wao waweze kuyaelewa, hawasomi. Wako watu ambao wanakaa pale wanachagua wawalishe nini watu. Yaani ina maana lugha yao ilikuwa ni moja, na tunaona huo mfumo ulikuwepo zamani kwa lugha, lakini leo upo katika hali ya mafundisho. Yaani kwa maana mfano mimi hapa leo hili somo ninalofundisha hapa kanisa la Kibabeli, hili somo hili linakuwa lishaandaliwa na watu makanisani mote, yani sehemu zote za branch zote wanafundisha somo hilo hilo moja, hakuna kukengeuka. Yani wana kitabu wanachokiita lesson, hicho kitabu ni mafundisho hayo hayo tu mwaka mzima, yani wewe pindua pindua uongezeke, ni pale pale. Lengo la hiyo ni kuwafanya watu wajifunge na neno lile, wasiweze kuenda yani kuwa na wigo mpana kutafakari neno la Mungu. Tunaona hiyo ni mbinu ya shetani kabisa. Hebu rudia hapo 11:6 tupate mwanya tena.
Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja, na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanaanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa
Bwana akisemaje? Taifa moja, Kilatini. Wala sasa hawatazuiliwa neno.
neno wala kusudi wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao.
Na Ina maana kitendo kilichotokea mwaka 1517 ule ulikuwa ni mpango wa Mungu kabisa, watu kuwavurugia tu, yani kuwavuruga pale wasiweze kuendelea na mpango wao kujenga kile ambacho wao wanakikusudia. Maana lengo lao ni lugha iwe moja, Biblia isiwe na kwa lugha nyingine yoyote, na jina ujiitishe kwa jina moja, ili utakapofanya mipango yao uwe ndani ya mipango yao, usiwe nje kabisa.
Moja.
Yani kwa hiyo ni mpango wao kabisa. Sasa soma hapo, endelea 8.
Anasema basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote.
Basi Bwana akawatawanya huko, na tunaona baada ya ile contradiction iliyotokea ndio yakachimbuka madhehebu, si ndio manake? Vitoto vikaanza kuzaliwa zaliwa vingine, si ndio manake? Wakaanza kutawanyika, ni sasa kanisa, kila kanisa likawa linajitegemea.
Ndiyo.
Endelea mbele.
Wakaacha kujenga ule mji,
Wakaacha kujenga nini? Kwa hiyo mtu mji ukaacha kujenga.
kujengwa.
Endelea mbele.
Kwa sababu hiyo jina likaitwa Babeli.
Kwa sababu hiyo ndio likaitwa nini? Kwa hiyo taifa hii Babeli tulionayo sasa hivi chimbuko lake lilitokea mwaka huu wa 1517 pale kwenda mpaka 18.
Babeli.
Kwa hiyo ukitaka kujua Babeli tunayoishi ilianzia lini, huo ndo mwanzo hapo. Na hapo ndio ikaitwa Babeli kwa sababu ulianza kutawanyika kutokea hapo historia. Sasa nenda tukaiangalia Nebukadneza sasa jinsi ya kujilinda na Babeli ya mwisho. Nenda Danieli. Nenda Danieli. Huku kwenye hii Babeli ya Nebukadneza hakukuwa na mambo mengi sana, ila Mungu aliweka tu msingi na kuonyesha ni uasi ulianzia wapi, yani uasi ulianzia wapi, kwa sababu haya yaliyoandikwa huku hatujaona kwenye hii Babeli ya Nebukadneza kama kuna watu waliookolewa, si ndio manake? Kama kuna watu walio Mungu aliwaokoa, lakini ukiangalia katika hii ya 1571 pale hakukuwa na watu ambao waliokolewa, lakini huenda labda kwa neema ya Mungu, kwa sababu watu ndio walikuwa wanaanza kupata mwanya. Yaani unajua watu walikandamizwa sana na Biblia ilikuwa mpaka kuwa nayo ni kizungumkuti. Hata huyo Martin Luther mwenyewe Biblia ambayo aliipata na kuweza kusoma aliipata kwenye maktaba ikiwa imefungwa na nyororo. Bonge la Biblia limefungwa tu na nyororo, kazi yake ni kwenda kusoma pale ndo ajifunze. Bila hivyo huwezi ukatembea nayo hata mfukoni. Sasa nenda hiyo Danieli.
Danieli
Kwenye hii Danieli sasa ndo angalau tunaweza tukapata mwanya jinsi ya kujilinda na hii Babeli ya mwisho, jinsi ya kujilinda. Nenda Danieli 1 anzia yake ni ya 6. Hii Danieli imeandika mambo mengi sana kuhusu Babeli, na ndipo tunaweza tukapata mwanya wa jinsi ya kuishinda, kwa sababu kuna mambo ambayo Danieli yalimtokea mule ndio anaweza yakatupa mwanya kwamba mpango wa Babeli ni upi, kuwadhoofisha watu wa Mungu kivipi, na kingine kuwafanya watu wawe dhaifu, waenda hata wasiweze kumjua Mungu wa kweli.
anasema
Sasa mipango yao, mikakati yao imekaa kwa namna gani? Anzia mstari wake wa 6 kwanza.
basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria.
Ndio. Ndio.
Mkuu wa matowashi akawapa majina, akawapa majina.
Akawapa nini?
Alimwita Danieli Belteshaza, na Anania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshaki, Na Azaria akamwita Abednego.
Ndio. Kwa hiyo tunaona ile wanafika tunakufika, kwanza alibadilisha majina.
Majina.
Yaani inamaanisha kwanza kuna msingi sana kwa jinsi ya kujilinda Babeli ya sasa, kwanza na majina yetu pia, maana majina yanabeba maana na tabia. Majina yanabeba maana na tabia, lakini utashangaa watu kwenye Babeli ambayo tunayo sasa hivi, tendo la ubatizo pale watu wanaweka majina yao na wajua wao pale. Sasa tunatakiwa tuwe makini sana kwenye majina, hasa kama hiyo Babeli ya Nebukadneza, tunaona walipoingia tu kwanza wakabadilishwa majina na kupewa majina mengine hata ya miungu. Yote majina alikuwa na miungu. Kwanza jina lilikuwa linamfanya mtu kwanza abadilike hata tabia, mwenendo, yani ajione ni mtu mwingine kabisa. Ni kama kunakuwa na kahali kwa ubatizo fulani ambao kanamfanya Mungu, yani mtu abadilike, yani mwenendo wake ajione sasa mimi sasa hivi sio Danieli bali ni nani? Danieli alibadilishwa kwa nani?
Belteshaza.
Belteshaza, sio Danieli, yani Belteshaza ni mtu mwingine tofauti na yule aliyokuwa mwanzo. Lakini kanisaidie Misali 22:1. Misali 22:1. Maana majina yanabeba maana. Kwa hiyo katika Babeli ya sasa hivi itabidi tuwe makini sana na majina, hasa tunawapa watoto wetu au si wenyewe tunataka kujiita au kujibatiza nayo.
Anasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi.
Inasemaje?
Heri kuchagua jina jema mali nyingi.
Kuliko Kwa hiyo inamaanisha tuwe makini na majina, Maana tunaona walipoingia tu akina Danieli kwanza akabadilisha majina.
Na majina. Majina.
Sasa cha pili ni kipi? Hem, nenda kasome Danieli 1:8.
Anasema lakini Danieli aliazima moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme.
Sasa subiri. Inamaanisha walipoingia tu wakabadilisha majina, alafu pia wakapewa mwongozo kwa miaka 3. Yaani wabadilishe majina na chakula, wale chakula cha Babeli na elimu wapate ya pale. Kwa hiyo tunaona msingi wa pili wao ni chakula. Ina maana kwenye chakula kuna siri moja kubwa sana. Katika Babeli kwenye chakula kuna siri moja kubwa sana. Je, watu wengi ukianza kufika sehemu ya chakula, watu wengi wanaanza kudharau, kuona watu wako mwilini sana, vyakula tu, mbona Yesu amesema vinaingia mwilini, si kinaenda wapi? Mimi nataka nikwambie, kama ilikuwa ni dhambi ya kwanza iliyofanya watu waanguke duniani, ilikuwa ni dhambi ya kwa hiyo hata Mungu mwenyewe alisema matunda ya mti huu siku mtakao kula hakika mtakufa. Hem, somee Mwanzo 2:17. Maana ukiona mtu anadharau kuhusu mambo ya chakula, basi jua angekuwepo kipindi cha Adamu na Hawa, yeye angekula hadi mizizi na shina na majani yote angefyeka wewe, kwa sababu tayari anafikiria tu hamna kitu. Lakini Mungu ana maana katika ile jambo la chakula. Hem, soma hapo.
Anasema walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Ndio, Sasa mtu akikwambia kuhusu mambo ya kula hana uzito, kwanza mwambie kwanza, jaribu la kwanza au amri ya kwanza ya Mungu aliyompa Adamu na Hawa ilikuwa ni gani? Ilihusiana wasiende su kuzini, wasiwe na miungu mingine au ni nini? Kwa hiyo mtu asidharau vyakula, kwa sababu hata ya Hawa mwenyewe usikute pia alidharau, maana ukisoma hapo chini, nenda 4:3 4:3 hiyo hiyo Mwanzo. Akaona ule mti watamanika na unafaa kwa kuliwa na unatamanika, yani akaona tu ni kawaida, lakini kudharau kule sheria ya Mungu. Soma hapo.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi.
Mwanzo 3:4.
Mwanzo 3:4. Anasema lakini matunda ya mti ulio katika bustani Mungu amesema, msiale wala msiaguse, msije mkafa.
Ndio, Endelea.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Kwa hiyo nyoka akamwambiaje?
Hakika hamtakufa.
Sasa nashuka chini yake hapo.
Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Endelea. Ndio.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa nini?
wafaa kwa chakula, Kwa chakula, Kwa chakula,
Wafaa kwa nini? Kwa hiyo kinaweza ikawa chakula kumbe hakifai, lakini kwa macho kinaonekana kinafaa.
Kinafaa.
Kuna chakula na kinafaa, lakini kumbe kwa Mungu amekataza na hakifai kabisa. Soma hapo.
Wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa.
Wapendeza macho,
Basi alitoa katika matunda yake akala.
Basi aitumia maarifa yake, na tunaona anguko lako kabla tujaenda huko ni mambo mazito sana, lakini Mungu kama alisema vyakula fulani tuvitumie na vingine tusivitumie, basi tusitafute sana kuchimba kweli kweli mpaka tuone kana kwamba mpaka tumepata kitu pale, lakini tujue tu Mungu ana maana kubwa na anatupenda, kwa sababu Mungu wetu ni upendo. Kwa hiyo tunaona msingi mwingine ni kuhusu chakula. Sasa je, mitume wanatufundisha nini hasa katika hali ya kula? Nenda Wakorintho wa kwanza 10:31. Wakorintho wa kwanza 10:31.
Maana soma.
Anasema basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Basi mlapo ndio, Kumbe hata tukila, tukinywa au tutendapo jambo lolote tufanye kwa utukufu wa nani?
Utukufu wa Mungu.
Tufanye kwa utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hiyo kabla hujafanya jambo lolote hakikisha Mungu amesema kuhusu hicho kitu unachoenda kukifanya.
Amesimama kwanza.
Hata hasa imenukuu hapo katika hali ya kula, mlapo au mnywapo, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Na ukienda Timotheo, nenda Timotheo wa kwanza 4. Timotheo wa kwanza 4 soma yake ni ya 5. Maana tutatakiwa kula vyakula ambavyo tunatakiwa tujue kimetakaswa na neno la Mungu. Yaani neno la Mungu limethibitisha kile chakula kinafaa kwa kuliwa na ni chakula. Soma hapo.
Anasema kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba.
Nenda 4.
Anasema kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokelewa kwa shukrani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu, kimetakaswa kwa neno la Mungu,
Ndio. Ndio. Kwa kuwa kimefanyaje? Kwa hiyo tunataka kula vyakula ambavyo Mungu amevitakasa kwa neno lake.
kwa neno lake.
Yaani Mungu aliviita hivyo ni vyakula. Na sasa niulize swali msomaji. Matunda ya ujuzi wa mema na mabaya Mungu alitakasa kwa neno lake?
Ndio. Hapana, hapana,
Mungu alitakasa kwa neno lake? Kwa hiyo tunataka tuangalie Mungu kama ameruhusu tule au sio kwa maana ule mti Mungu aliouweka ulikuwa ni mbaya au matunda yale ni mabaya.
tusile.
Hakuruhusu kwa neno lake kwamba mle. Lakini tunaona katika Babeli watu leo wanakwambia piga chochote na wana hapo wanamuita mbuzi
Mbuzi Ulaya. Mungu kaumba.
Mungu mbuzi Katoliki. Sasa hiyo ni matatizo ndugu yangu, tusidharau katika hali ya vyakula. Na Babeli inapokuwa ndani ya Babeli, ukijiungamanisha katika vyakula, kwanza unabadilikiwa na tabia, maana vyakula vinaongoza tabia. Nadhani mtu wetu wa afya hapa alitufundisha kuhusu vyakula vinajenga tabia pia nayo. Hem, kanisaidie Wafilipi 3:17. Wafilipi 3:17. Unajua hata hii mada ya vyakula ni mada ambayo mimi nilikuwa naionaga kama haina uzito sana.
Anasema ndugu zangu, mnitafute mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi.
Soma hapo. Ndio. Rudia hapo.
Anasema ndugu zangu, mnitafute mimi, mkatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi, maana wengi wenenda
Ndugu zangu, mnitafute mimi, mkatazame wao Ndio. Wengi huenenda
ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kwa machozi, kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo,
Na sasa nawaambia hata kwa nini? Hata kwa nini? Endelea. Subiri. Ina maana kuna watu hapo wanaonukuliwa na tunaonywa hata kwa machozi kuwa ni adui wa msalaba wa nani?
wa Kristo, wa Kristo.
Ni adui wa msalaba wa nani? Kwa nini? Soma hapo.
Anasema mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, Mungu wao, Mungu wao
Mwisho wao ni uharibifu. Ni nani? Kumbe tumbo linaweza ikawa Mungu wao. Tumbo linaweza ikawa Mungu wao. Kwa hiyo hata jaribu ambalo shetani anaweza kukujaribu kwalo ni hasa kwenye chakula.
kwenye chakula,
Jaribu alilomjaribu Hawa alimjaribu kwenye chakula, hata Yesu alimjaribu kwenye nini?
kwenye chakula, kwenye chakula.
Kwa hiyo tunataka tuwe makini sana, yaani tusilifanye tumbo kana kwamba ni lazima sana tule. Kwani ndugu yangu, usipokula kitimoto unapungukia nini rafiki yangu?
Sitanenepa.
Hapana bwana. Sio kweli, sio kweli. Maana kama tukitaka tuone msingi huo, hebu tumuulize Danieli. Hebu nenda Danieli. Danieli, nenda Danieli hapo tumuulize Danieli walikuwa nakula nini na wakanenepa? Maana si unasema wote nenepa. Hebu twende kamuulize Danieli. Danieli 1:8 anzia hapo mpaka 10 na ngapi bwana?
12.
Mpaka 12 tuone je, ni kitimoto peke yake kinanenepesha au kuna nini na nini? Kama unataka kunenepa basi kula anapokula Danieli hivi. Soma hapo.
Anasema lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme,
Lakini Danieli Kumbe hata chakula kinaweza kikakutia na endelea.
unajisi, wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi.
Ndio.
Basi Mungu alimjalia Danieli akapata kibali na huruma machoni pa yule mkuu wa matowashi.
Mungu alimjalia Danieli Ndio.
Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa bwana wangu mfalme aliyewaagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu.
Akamwambiaje? Ndio.
Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hirimu zenu?
Kwa hiyo hata huyu alikuwa na mawazo kama ulionao wewe msomaji.
Ndiyo, msomaji.
Nenda mbele.
Asante. Basi Kwa kufanya hivyo mtatayarisha kinywa changu mbele ya mfalme.
Ndio.
Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa towashi amemweka juu ya Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na utupe mtama tule, Mtama tule.
Akamwambiaje? Na Azaria. Ndio. Ndio. Na tupe nini? Kwa hiyo muda wa siku 10 tu watupe nini?
Mtama tule na maji tunywe.
Sasa na wewe nenda kajaribu, nenda kale mtama na maji unywe kwa jina la Bwana. Endelea kusoma.
Anasema kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme, ukatutendee sisi watumishi wako kadri utakavyoona.
Kisha nyuso zetu Ndio.
Basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10.
Akawajaribu siku 10.
Hata mwisho wa zile siku 10, nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi, na miili yao ilikuwa imenenepa.
Hata mwisho wa zile siku 10, Miili yao ilikuwa imefanyaje?
Imenenepa zaidi.
Miili yao ilikuwa imefanyaje?
Imenenepa zaidi.
Kwa hiyo ukitaka kunenepa kale nini?
Mtama na maji.
Ila kwa jina la Bwana. Mpe maiki achangie yule mzee kidogo, naye ana neno.
Hapo ukisoma kwenye nani King James, hiyo kwenye mtama ametumia neno pulse.
Paris.
Pulse ambayo ni legumes, ukiangalia tafsiri yake legumes ni mbegu jamii ya maharage, ikiwepo maharage yenyewe, ikiwepo nani peas ni nini, njegere, kuna peanut ambayo ni nini, karanga, Soya beans, ukiangalia chickpeas ambazo ni nani, kunde, Korosho.
Nafaka, nafaka. Karanga, yes. Korosho nazo.
Sasa hizo jamii zote zinatengeneza protini kamili, ambapo protini ndo inampa mtu unenepaji na uangavu kwenye sura.
Unenepaji. Amina, amina.
Kwa hiyo ni katika mtizamo huo, ila pia mtama nao umo
Amina. Kabisa. Sasa ndugu yangu, hiyo ndo siri. Unajua kuna watu wengine wanasingizia, hata unenepa bwana piga Hapana, piga chia fire, hiyo chia fire itakuwa chia fire kweli.
Kitimoto.
Sasa kwa huo ndo msingi ambao kwenye masuala ya vyakula Mungu aliyouweka. Maana watu wanatumia akili zao wenyewe katika kujitafutia maarifa, hasa katika mlo. Watu wengine wanaambia unenepe ule vitu vya mafuta mafuta vingi nini, lakini vile mwisho wa siku yale mafuta ndio kama yanaenda kuzuia mishipa ya damu isipenye kwa wingi, magonjwa ya moyo yanakuja. Ni kwa ajili ya nini? Umetumia maarifa yako. Mimi nasoma Mithali 3:5. Watu wanatumia maarifa yao kujiongezea, lakini yuko aliyetuumba anajua msingi wa nini ili kifanyike ili tuweze kupata unenepaji. Soma hapo.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Ndio. Amina. Sasa pia sio kama wote wanaokula kitimoto lengo lao wanenepe, wana sababu zao tu. Sasa msomaji, hebu nisaidie pia, nisaidie Wakorintho wa kwanza 6:19.
Nipo.
Tuendelee hapo kwenye vyakula, maana chakula ni jaribu ambalo watu wengi leo wameangamia nalo.
6:16. 6:19. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, Hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe,
Nini? Mwili ni nini? Endelea. Ndio. Wala ninyi si mali yenu wenyewe.
maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Kumbe tunataka kumtukuza Mungu katika nini?
Miili yetu.
Tunataka kumtukuza Mungu katika nini? Maana miili yetu ni hekalu Kabisa.
Miili yetu. la Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo tunachotakiwa kuangalia sana jinsi unavyoenenda katika unapokula, kisha unapofanya kila kitu unamtukuza Mungu katika kila jambo ambalo unalifanya. Unaona? Sasa tuendelee jaribu ambalo walikutana nalo katika Babeli. Tumeona la kwanza ni majina. Kwa hiyo majina ni vitu vya kuwa navyo makini sana, kwa sababu jina pia linaweza likakujengea tabia. Hebu soma sasa. Nisaidie Danieli 1:18. Hebu kabla hujaenda 18. Hebu nenda yake ya 4.
Danieli 1:4. Anasema vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
Ndio.
Tena aliwaambia awafundishe elimu ya Wakaldayo, awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao.
Akawaambiaje? Ndio.
Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme.
Sasa tunaona sifa mojawapo ya Babeli kwanza, kabla hujajoin nao au hujawa nao, kumbe wanataka uwe na elimu yao, uwe na elimu yao Na lugha yao pia.
Elimu yao na lugha yao pia.
Ina maana hata wale tunaoona wenzetu huko wana makofia makubwa, makofia yameenda juu, ile wanatakiwa wawe na elimu ile na nini na lugha lazima waijue. Kwa hiyo tunaona ni sifa mojawapo ambayo kama tulioiona katika Babeli, na muda ambao hawa zamani ilikuwa mpaka uwe navyo vitu ni muda wa miaka Muda wa miaka 3. Yaani jifikirie wewe kila siku unakula vyakula vya mfalme miaka 3, na jina miaka 3 unatumia hilo hilo, na lugha unatumia ile ya kwao. Sasa utakuwa na tabia ulizotoka nazo kwenu au ndio utakuwa nazo kule. Yaani ina maana tayari kabla hujawasogelea ukawa karibu nao, wanataka kuchonge jinsi ambavyo wanajua wao ukiwa hivi ndio unakuwa mwenye hekima kwao. Kwa hiyo tunaona ni sifa moja hapo, kwanza ni elimu. Sasa je, Biblia inatufundisha nini kuhusu elimu ya dunia ambayo tunayoiona katika hii Babeli ya siku hizi? Hem, nipe Wakolosai. Hem, nipe Wakolosai 2:8.
Anasema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, mapokeo ya wanadamu, mapokeo ya wanadamu,
Ndio. Kwa jinsi ya nini? Kwa jinsi ya nini? Ya wanadamu. Kwa hiyo tunaona hata Babeli nao kumbe walikuwa na elimu yao ambao wanaamini hiyo ndio elimu ya kweli, lakini kumbe ni mapokeo yao ambao wametoka kwa wazee, wazee kwa wazee, nao ndio wanaiona ndio elimu, na bila elimu hiyo huwezi kusimama mbele ya mfalme.
elimu yao ya kweli.
Kwa hiyo wao walikuwa wana mambo yao au vigezo vyao ili uweze kusimama na mbele ya mfalme, lakini lengo ya vile kwanza ni kukubadilisha tabia, muonekano wako au jinsi ya kufikiri, jinsi ya kila kitu, maana vyakula vinaasili katika hali ya kufikiri. Majina hivyo tunaona kila mtu unapoitwa jina unaambiwa si jina la Mungu fulani, unalizoea. Mwisho wa siku hata yule Mungu ukitajia umeona ndio huyu, unaweza hata kumsujudia tu, kwa sababu unaona mbona jina zuri la hivyo. Lakini tunatakiwa tuwe makini katika sana hii, katika hivi vitu. Endelea kusoma.
Anasema mapokeo ya wanadamu kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu.
Sasa nenda Wakorintho wa kwanza 3:16 pia tuone Biblia inatuambia nini hasa kuhusu elimu. Maana elimu za dunia hii wewe unaambiwa bila kusimama kwenye mimbari zao, lazima kwanza uwe na cheti mkononi. Lazima uwe na cheti mkononi. Bila hicho cheti wewe hawakutambui. Lazima ukachujwe huko darasani. Soma hapo.
Wakorintho wa kwanza 3:19. Maana hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu, upuuzi mbele za Mungu.
Hekima ya dunia hii ni nini? Endelea.
Kwa maana imeandikwa, yeye ndiye awanasaye wenye hekima katika hila yao.
Ndiyo.
Na tena Bwana anayafahamu mawazo ya wenye hekima, ya kwamba ni ya ubatili.
Kwa hiyo tunaona Mungu mwenyewe akiangalia hekima ya dunia hii anaona upuuzi.
Upuuzi, upuuzi.
Hekima ya dunia hii anaona upuuzi. Lakini kuna watu ambao wanataka kumwendea Mungu, kwanza waisome hekima ya dunia hii afu ndio muendee Mungu. Sasa ni sasa ni watu ambao wanaenda na upuuzi mbele za Mungu, kuambia sisi ni watu wa Mungu. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani kabisa. Kwa hiyo tunaona sifa ya Babeli nayo inataka watu kwanza yavishe elimu yake afu ndo aende mbele ya Mungu. Yaani sio wanawapeleka watu mbele za Mungu, wanapeleka watu mbele za Mungu tayari wakiwa na fikra nyingine. Kwa hiyo wanaweza hata wakabadilishiwa Mungu mbele na wasijue, kwa sababu tayari kuna kaelimu pale kashawachanganya mpaka waende kumpata yule Mungu ambaye si Mungu wa kweli. Nenda vile vile Wakorintho wa kwanza 8:1.
Wakorintho wa kwanza.
8:1. Na hicho ndicho ambacho kitu kinawaletea majivuno au kujiona wenye elimu. Mtu anasimama katika mimbari ya kanisa na kwambia, bwana, mimi unajua nimesoma na degree si ya nini? Ya neno la Mungu na degree na masters. Hiyo kitu haitakii iwepo kwa watu wa Mungu. Soma hapo.
Na kwa habari ya vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, twajua kuwa sisi sote tuna ujuzi.
Ndiyo. Ndiyo.
Ujuzi huleta majivuno, majivuno, bali upendo hujenga, hujenga,
Ujuzi leta nini? Bali upendo ufanyaje? Kwa hiyo ujuzi unaleta majivuno, upendo unafanyaje?
hujenga
Sasa wale watu wakishajiona wana ujuzi tayari wanakuwa na majivuno, lakini kumbe msingi ambao mtu wa Mungu anapaswa kuwa nao kuwa ni nini?
majivuno.
Ni upendo. Ni upendo. Huo ndio msingi ambao watu wanapaswa kuwa nao kuwa. Yaani mtu ambaye mtu wa Mungu anapaswa kuwa na upendo ndio utamsaidia pengine na pengine aweze kuipata. Lakini si kana kwamba ni elimu tu ianze kwanza, ni upendo ambao ndio unapaswa kutangulia. Maana ukianza upendo, elimu ataipata kwa upendo, ataifanya kwa upendo. Lakini ukianza tu na ujuzi tu moja kwa moja, upendo hana, mwisho wa siku inaleta majivuno. Inaleta majivuno. Hivi ndi vitu ambavyo Daniel alikutana navyo pindi anaingia tu, lakini hivi vyote aliweza kuvishinda yeye. Sasa kuna kitu ambacho unaweza ukavishinda hivi vyote, kwamba elimu unaweza hata ukasoma elimu yao, lakini ukaweza ukasurvive bado ukawa na tabia yako ile ile. Unaweza kubadilisha majina, lakini bado ukataka kumjua yule yule Mungu wa kweli. Unaweza ukatumia hata vyakula vyao, lakini bado ukawa upo kwenye msimamo wako ule ule. Sasa kuna msingi ambao mmoja shetani huwa anautumia sana. Huu msingi shetani anautumia sana. Yaani kuna kitu ambacho ili shetani akukoseshe, anakutafuta kwenye kitu ambacho hata hii Babeli ya sasa hivi lazima ikitumie katika hicho. Hebu nenda Danieli 6 aya yake ni ya kwanza. Maana Danieli alikuwa anatafuta kwenye vitu vingi sana, wakamtafuta kwenye mambo mengi sana, lakini huko msingi ambao alitaka kumtafuta kwa huo, wakasema kwa huu tutampata. Soma hapo.
Anasema ilimpendeza Dario kuweka juu ya mfalme maliwali 120 wawe juu ya wafalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu.
Ndio. Ndio. Katika maliwali 20 afu juu yao wakaweka kubwa wangapi?
Watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao.
Endelea. Ina maana kuna maliwali 20 ila kuna watatu juu na Danieli mmoja wao.
Mmoja wao.
Endelea.
Ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara.
Ndio.
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake.
Ndio. Kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme
Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maamiri
Mawaziri na maamiri
wakatafuta sana kupata
wakatafuta sana kupata nini? Wakatafuta sana kupata nini?
sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa.
Kwa hiyo tunaona Babeli ambacho sasa hivi itakitumia kwanza kutafuta sana sababu kwa mambo ya kisheria sheria nini, si ndio? Lakini wanaweza wasione ko.
Ndiyo kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala hakuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Endelea. Alikuwa mwaminifu wala hakuwa na kosa wala hatia ndani yake.
Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
Ndipo akasemaje? Kumbe wakatafuta sana kumshtaki Danieli katika ile kipindi cha Babeli, lakini wakakosa, si ndio manake?
Ndiyo
Lakini wakaona tunaweza tukamshtaki kwa habari za Mungu, kwa habari za Mungu.
wake wake.
Wakafanyaje? Soma hapo.
Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele.
Ndio.
Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote
Mtu yeyote atakayeomba Mungu kwa dua kwa Mungu yoyote,
au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, ee mfalme, atatupwa katika tundu la simba.
Ndio. Kwa hiyo subiri, tunaona sifa ya Babeli au jaribu ambayo itaenda kuwajaribu watu wa Mungu. Wanatafuta kwa sheria nyingi sana, sio wanakosa.
Ndiyo,
Maana ziko sheria ambazo tukiziangalia zinatulenga sisi na binadamu, si ndio manake?
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Waheshimu wazazi sio na binadamu, si ndio manake? Hiyo haina shida sana, kwa sababu Babeli haiwezi kukufundisha utukane wazazi, si ndio manake?
ndiyo,
Watatafuta sheria usizini, ya kwamba uzini sio Mungu amesema usizini, sina ni nzuri, si ndio manake?
ndiyo, ndiyo.
Hiyo hauna shida nayo, usiibe, usiue, usiseme uongo, zote si zinamata. Lakini kumbe kuna sheria za kule wewe na Mungu wako, wewe na Mungu wako, katika hizo ndizo utakazozitafuta.
Na Mungu wako, na Mungu wako.
Sasa hebu mkanisaidia Kutoka 20 anzia yake ni ya 3, tuziangalie hizo sheria za Mungu ambazo Babeli lazima katika hizi ivuruge vuruge, kwa sababu atakaye kuhukumu katika hizo sheria ni Mungu mwenyewe, si mtu yeyote atakaye kuhukumu. Kwa hiyo yeye Babeli itatumia sifa hiyo katika kukuvurugia katika hizo sheria, yaani atatafuta namna ya kukutafuta, lakini katika sheria za wewe na Mungu wako. Inaamini hapo yeye ndo atakupata hapo. Soma hapo.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Hiyo ni amri ya kwanza. Ya pili,
Usijifanyie sanamu ya kuchonga, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
ya tatu, ya nne.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Sasa hizo si ndio sheria zetu sisi na Mungu wetu?
Ndiyo,
Hizo si ndio sheria zetu sisi na Mungu wetu?
ndiyo,
Katikati hapo kuna ibada, kuna utukufu wa Mungu, ukuu wa jina la Mungu na kumjua Mungu mwenyewe wa kweli.
kwa kweli.
Hizo ndizo ambazo sheria ambazo Babeli atazitumia hizi kuvuruga watu, yaani kuvuruga watu na kuwapata hapo. Kwa hiyo tunaona hata naliu Danieli mwenyewe alipimwa katika sheria ya yeye na Mungu, akabadilishiwa Mungu na ibada hapo ikatolewa, ili mradi kumyumbisha tu, ili mradi aweze kumkosesha yeye na Mungu. Na sasa hii ndio sifa ambayo watu wa Mungu kipindi chetu cha mwisho hiki watapimwa katika hii sheria yetu sisi na Mungu, watapimwa katika hii sheria ya kutuhusu sisi na Mungu, tupatikane hapo. Sasa Frenki, hem nisaidie yale maandiko. Kulikuwa na kitabu fulani kinaitwa Sheria, Mungu na sheria zake. Mungu na sheria zake. Mungu na sheria zake. Si ungesoma mwenyewe au mwandiko atauweza? Mungu na sheria zake. Katika hicho kitabu kimeeleza jambo moja ambalo watu wa Mungu nyakati za mwisho watapimwa katika sheria ya Mungu, na wale ambao watakuwa dhahiri katika sheria ya Mungu wao ndio wataonekana wahalifu, alafu na wale wanaoichagua siku nyingine ndio wanaonekana sahihi. Yaani watatafuta sheria ya kwao waipeleke kwa viongozi, kwa serikali au utawala za kidunia, ile ipitishwe ionekane bora. Alafu sasa watu wa Mungu watu watangaziwe, jamani, kuna sheria fulani, wasiofuata wataonekana ni wahalifu. Soma hapo,
Kitabu kinaitwa Mungu na Sheria Zake.
endelea.
Mwandishi Jonathan Mukwile. Watawala wa kidini wanaojaribu Kuweka sheria ya Jumapili, hawataidharau tu
Watawala wa kidini Kuweka sheria ya Jumapili, hawataidharau tu Jumamosi na kuipuuza,
na kuipuuza Sabato, bali wataeleza
bali wataeleza
wataelezea maafa kwa nchi na bahari,
wataelezea maafa kwa nchi na nini, yaani hali za kiulimwengu na kidunia na mawimbi
na bahari, na mawimbi ya upepo, mafuriko, mitetemeko ya ardhi na uharibifu wa moto
mitetemeko Sasa kuna kitabu kinaitwa Laudato Si ambacho mtumishi Masaya anatuambiaga sana hapa. Mimi kile niliposoma hapo na nikakumbuka Danieli nikaona kuna kitu hapo. Yaani wanaenda kuangalia bwana, kuna maafa, kuna matetemeko, kuna manini, basi tutafute siku moja yetu ya kidunia iwe siku ya pumziko. Sasa lengo kumbe inataka tu wale watu wanaoshika sheria ya Mungu wakoseshwe waingie kwenye sheria ya dunia.
ya dunia.
Endelea hapo.
Inaendelea na kusema na uharibifu wa moto kama hukumu ya kuonyesha hasira kwa Mungu, kwa sababu Jumapili haijalindwa ifaavyo.
Na uharibifu Ndio. Kwa hiyo wanatoa sababu kwamba Jumapili haijalindwa ifaa, kumbe Jumapili itakuwepo, lakini wanataka ilindwe ifaa, yaani iwe sahihi zaidi.
Ifaavyo. Ifaavyo.
Hakuna mtu anaweza kujichagulia siku nyingine tofauti na hiyo, yaani zaidi, yaani sio kama haitakuwepo, ipo na hata sasa si ipo. Maana unaweza kujikuta unatunza sabato ya Mungu, lakini kwa shughuli za kidunia au mzunguko wa dunia, Jumapili ni siku ya kupumzika. Kama unafuatilia switch yetu, unafuatilia nini Jumapili na au utaenda, maana watakwambia bwana, hiyo siku leo hujui bwana, wanafungua pia ofisi siku kama ya leo, maana yake tayari wameshaiweka, lakini kumbe wana sababu, wanasema haijalindwa ifaa, ina maana wataipeleka katika serikali na katika mamlaka ya serikali.
Ndio. Ifaavyo.
Sasa Danieli, tukumbuke sheria za serikali zote si alizilinda, alizifanya, alizitekeleza, hakuonekana uongo, lakini wakaona sasa huyu basi tumtafute kwa sheria za nani?
Ndio. Ya Mungu wake.
Za Mungu wake. Hizo ndo sheria ambazo Mungu, ndugu zangu, zikishaingia hatuna cha msalia mtume.
Nimalizia mtumishi.
Malizia tu.
Maafa haya yatazidi tena na tena,
Wanasema wanatoa shauri kwa serikali, maafa haya yatazidi tena na tena, moja baada ya jingine.
na moja baada ya nyingine, na wale wasioitimiza sheria ya Mungu watanyosha mikono kwa walinda Sabato,
Wale wasioitimiza sheria ya Mungu wataonyesha mikono kwa nani?
kwa walinda Sabato.
Maana wao wana siku zote za kazi na siku ya kupumzika si moja. Watawaangalia si hawaifanyi ile ya kwao. Sasa si watasemaje? Endelea mbele.
Kuwa wao ndio waletao maafa haya, waletayo maafa haya
Kuwa wao ndio wafanyaje? Ina maana kwa sababu wamekosa kushiriki katika siku ya na watatusingizia kama sisi ndio tunaita ndio jambo ambalo limetokea kwa Danieli.
siku ya maafa.
Sasa mpe maiki msomaji, tuendelee. Hicho kitabu kinaitwa Mungu na Sheria Zake, ilielezea jambo la namna hiyo hapo. Yaani mambo ambayo ni yale yale tu katika sheria za Mungu, hapo ndipo kuna shida. Na sheria za Mungu ukivunja, yani kwanza unaweza usinungunike sana, unaweza usiumie sana, si kwa nini zinakuwa hivyo. Sheria za Mungu zote tu, jina la Mungu unaweza kulitaja hata ukatukana. Watu wengi wanamtukana Mungu, si ndio maana yake? Wanaabudu sanamu, si ndio maana yake? Mungu si amesema usichonge, sabato si wanaipuuza. Kuna dhamiri yote inawashtaki. Kuna mtu yote anaweza akashtaki, si hakuna. Lakini kuna zile nyingine si wanashtakiwa na ndugu zao bwana. Tena ile inayofuata ya tano baada ya Sabato, ukionekana mtu unatukana wazazi au uheshimu, ndugu yangu wewe na kiboko ni marafiki. Hiyo inatimizwa hata kwa watu wa mataifa, sio mjua Mungu kabisa. Yani tafuta hata watu huko, hawezi kubali mzazi mdharau. Hizo ni kwa sababu zinazo sisi na jirani yetu, na hizo ndizo zinazofanya sisi tunapoishi na wale watu tunakuwa nao karibu, wanaweza wakatushtaki katika zile amri, lakini za Mungu zinaonekana za kawaida na kupuuzwa sana. Sasa hebu soma hapo 7, anzia 7 ili tupate mwanya kwa hichi kilichosoma hapo. Alafu msomaji nitajie dakika zilizobaki.
Kutoka 20:7.
Soma.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Nenda Danieli 6, turudi kule kwa Danieli kilichomtokea, na tutapata mwanya wa sasa hivi ya Babeli ya sasa hivi, kitakachotukuta ni sawa sawa na hiki. Kwa hiyo itakuwa ni soma 6:7.
Anasema mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme ya kifalme
Ndio. Ili kuweka amri ya nini? Kwa hiyo kuna amri ambayo ilikuwa sio kifalme, lakini wenyewe anataka weke ya kifalme.
ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30
Nenda. Mtu yoyote katika muda wa siku 30.
ila kwako, ee mfalme.
Na kuna mambo ya kiunabii hapa, kwa maana itakapowekwa hiyo amri kuna siku zimetajwa 30 katika kiunabii, itakuwa na maana pia katika nyakati zetu. Pindi itakapowekwa amri ya Jumapili itakuwa na maana katika hiyo neno 30 hapo. Endelea.
Katika siku 30, ila kwako e mfalme atatupwa katika tundu la simba.
Ndio.
Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyobadilika, isiyoweza kubadilika.
Ndio. Ndio. Kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi Ndio.
Basi mfalme Dario akatia sahihi maandiko yale na ile marufuku.
Ndio.
Danieli anasema hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu, akapiga magoti mara tatu kwa siku, akasali
Yakiwa Akafanyaje? Akafanyaje? Kwa hiyo hata sisi ikitokea na sisi tuendelee na ibada, lakini wako watu ambao unaweza ukatumia jina la sasa hivi, unaweza ukaita kwenye vielele, endelea mbele hapo.
na ibada. Anasema akashukuru mbele za Mungu wake kama alipokuwa akifanya tokea hapo.
Ndio. Ndio.
Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake.
Wakakusanyika tena pamoja, Ndio.
Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ile ya ile marufuku ya mfalme, je, hakutia sahihi ile marufuku
Ya ile marufuku. Je, haukutia sahihi ile marufuku?
ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako ee mfalme atatupwa katika tundu la simba?
Ndio.
Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi.
Akasemaje? Kwa hiyo tunaona serikali haitakuwa na shida na sisi, lakini wako ambao wanajiona ni viongozi wakubwa wa dini wenye mamlaka ndio watakaoenda kuiweka na hasa kuisisitiza serikali ifanyie kazi na ipasavyo.
Kazi.
Yaani wao ndio wanakuwa wanaiweka kwa makusudi. Kwa hiyo ni jambo ambalo litaenda kutokea zama zetu hizi katika Babeli hii tulio nayo. Sasa yako mambo mengi yaliyotokea huko, lakini tunaona Mungu ndiye yeye aliyemlinda Danieli, si ndio manake?
Ndio.
Sisi hatutaweza kujiokoa wenyewe katika hasa mtu atakayekuja kutuwekea sheria tofauti na za Mungu wetu. Hakuna mtu anaweza kujiokoa hapo isipokuwa Mungu mwenyewe. Sasa tuendelee na kingine, kuna jambo ambalo nenda Danieli 2, Danieli 2:5, Danieli 2:5, 11 na 13.
Anasema mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka, msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa jaa. 13.
11, 11.
11 anasema ni neno la ajabu hili analotaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hilo ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili.
Ndio. Ndio. 13 soma.
Basi ile amri ikatangazwa, na hao wenye hekima walikuwa karibu na kuuawa.
Ile amri ikatangazwa.
Watu wakamtafuta Danieli na wenzake ili wauawe.
Subiri. Sasa subiri kidogo. Kitu kingine katika nyakati zetu hii kwa Babeli tulio nayo inaonyesha Danieli, kuna mfalme huyo Nebukadneza si aliota ndoto, lakini kuna wale ambao wanakaga meza za kwake za mbele zile, wanaojiita viongozi, si na maliwali, si na waganga, wachawi, wote si wanakuwa kwenye meza ya mfalme, kula wanakula naye, kwenye lao wanakuwa naye, kwenye kila kitu, lakini wakiharibu tu wale ambao wako pale mbele, wale walio nyuma wote asali na wakuu, hata kama walikuwa hawaendi kwenye meza ya mfalme, asali na wakuu. Maana ukiona nenda hapo 13, rudia hiyo 13, ile athari ambao walishindwa wale wachawi na waganga na wale walikuwa wanajipendekeza kwa mfalme, waliposhindwa kumtafsiri ile ndoto, basi mfalme akatoa amri hata wengine wale wote wauawe. Ndio jambo ambalo zama zetu hizi za mwisho, kuna wale wanaojiita viongozi wa dini wanakaa meza za mbele za wafalme na kujiona wao ni wakubwa sana katika ulimwengu wa kidini, watakaoyafanya kule wakayaharibu, athari itawakuta hata sisi ambao tupo chini, ambao tutaki kutambulika na ulimwengu, kwa sababu ukiangalia hata katika nchi yetu, mfano hii ya Tanzania, juzi juzi hapa kuna watu waliingiliana mambo ya dini na serikali, si ndio manake? Kuna sheria zikaanza zipo, inaonekana kuna mafarakano mengi, kuna sheria zikaanza kutaka kurudiwa upya, wazitafakari, yani waweke sheria ngumu, ili mradi hata kwenye makusanyiko sometimes kusiwe na sheria za uhuru, hasa katika hali ya kumhubiri Mungu katika mambo ya kidini, hata tuwe na sheria za hapa ndani zile kile tufanya sisi tuumie na kuingia katika mikono ya serikali, kwa sababu kuna viongozi walioko juu wameharibu mambo ya serikali na dini, wamejumlisha na wakaweka wakafanya uharibifu, lakini zile sheria zinatushukia hata sisi huku chini kuweza kutuangamiza. Soma hapo.
Anasema basi ile amri ikatangazwa, na hao wenye hekima walikuwa karibu na kuuawa.
Basi ile amri ikatangazwa.
Watu wakamtafuta Danieli na wenzake ili wauawe.
Watu wakamtafuta nani? Ili afanyaje? Sasa Danieli alikuwepo kwenye mkutano wao, alikuwepo kwenye hao mahojiano nao, sina maana wao ndio walikuwepo huko, lakini mpaka wakamtafuta Danieli, yani wamuhusishe na jambo lao.
Hapana, hapana, ndio Danieli
Ina maana wao kwenye meza za wakuu kwenye kula hawamtaki Danieli, lakini kwenye hukumu wanamtambua kwamba nao ni sehemu ya hilo ndo tatizo la watu wa juu huko ambao wanaifanya wapo kwenye meza.
sehemu yao.
Niliangalia uzinduzi ule, naona viongozi wa dini wakubwa wamekaa pale, walikuwa wanatungatukana kwenye mambo ya siasa, lakini wale wamekaa pale watakaochokifanya kule na kukiharibu hasa kwenye sekta ya mambo ya kidini, athari lazima itukute huko chini. Kwa hiyo ni jambo tu la kuwa na tahadhari na kujua katika Babeli ili jambo halina masiala kabisa. Kwa hiyo tunaona ni athari ambayo Danieli pia nayo ilienda kumkuta. Sasa nenda Danieli 5:15.
Anasema basi sasa watu wenye hekima na wachawi wameletwa mbele yangu.
Maana hapa nataka ninukuu tu kwamba kwenye mambo ya sheria wanakuwa naye, lakini sio kama Danieli hawamjui, anamjua vizuri. Soma hapo.
Basi sasa watu wenye hekima na wachawi wameletwa mbele yangu wapate kulisoma andiko hili na kunijulisha tafsiri yake.
Watu wenye hekima na wachawi. Huyu ni mfalme nani? Mtoto wa Nebukadneza, anaitwa Belteshaza. Anaitwa Belteshaza. Huyu alikuwa kuna vyombo vya babake alivyokuwa amevitoa na utumwani kule, vyombo vilikuwa vya hekalu na vitakatifu. Yeye akaenda kunywea na wachawi na waganga na wanini, kwenye sherehe anakuwa nao, si ndio manake?
Ndio
Endelea kusoma hapo.
anasema basi sasa watu wenye hekima na wachawi wameletwa mbele yangu wapate kulisoma andiko hili
Andiko lililosema mene mene tekeli na peresi.
na kunijulisha tafsiri yake, lakini hawakuweza kunijulisha tafsiri ya jambo hili.
Lakini hakuweza kunijulisha tafsiri ya jambo hili.
Lakini nimesikia habari zako.
Hapo umeenda mbali, nenda 13. Nenda 13.
13 anasema ndipo Danieli akaletwa mbele ya mfalme, na mfalme akanena akamwambia Danieli.
Nenda 9, nenda 9.
9
Maana nataka nione pale wanapo 9, nasoma 9.
anasema ndipo mfalme Belshaza akahangaika sana, uso wake
Kwa kuto kuijua ile tafsiri.
ukambadilika, uso wake ukabadilika, na watu wake wakaona fadhaa. Basi malkia kwa sababu ya maneno ya mfalme na ya wakuu wake akaingia katika nyumba ya karamu. Malkia akanena akasema, ee mfalme, uishi milele. Fikra zako zisikufadhaishe, wala uso wako usikubadilike. Yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake, na katika siku za baba yako.
Inakaa Sasa hapa ndo wanaanza kumkumbuka Danieli, yaani kwenye mambo ambayo yanagasia ambayo yamewakuta, shida zimewakuta, wanamkumbuka Danieli. Lakini yeye katika ufalme kula na kula na wachawi na waganga na watu ambao wake anawaona wana faida, lakini kwenye tatizo ambalo ni kubwa ambalo wenyewe wameshindwa kusolve, tunamkumbuka Danieli.
Roho ya miungu.
Kwa tunaona ni sifa ambayo inayo, na sisi tusijipendekeze sana kwa serikali au kuonyesha tuna maarifa au tunajua, lakini Mungu mwenyewe ndiye atakayetukutukuza. Unaona? Kwa hiyo sasa tuendelee, nenda katika Ufunuo 14, anzia yake ni ya 6 pale. Anzia yake ni ya 6, maana kuna onyo limetolewa pale hasa katika Babeli. Soma anzia yake ni ya 6.
Anasema kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubirie hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Mwenye
Akasema kwa sauti kuu,
Sasa kabla hujasoma kwa sauti kuu, tushaona inatuonya kuhusu Babeli, kuna mama makahaba. Sasa sikiliza hii kwa sauti kuu hii, tusione kama tunaijuaga ile andiko, lakini tusome ili tuone kuna sheria ambazo Babeli atazivuruga, na hizi sheria ndio Mungu anazotuita kwazo. Soma hapo.
anasema akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza,
Akasemaje? Na ina maana nyakati za mwisho wataacha kumcha Mungu na kufanyaje?
na kumtukuza,
Na ndio maana malaika anasema mcheni Mungu na kufanyaje?
na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Endelea.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Msujudieni yeye.
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulionyesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake.
Malaika akisemaje? Nenda malaika watatu.
Malaika watatu wakafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto wa kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za Mwana-Kondoo.
Mtu awaye yote Yeye naye iliyo naye Sasa hizo ni hukumu ambazo zinatangazwa, lakini kuna sheria ambayo iko chini yake hapo itakuonyesha unaweza kuvishinda hivyo. Soma mstari wake 12 hapo hapo.
Anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu, amri za Mungu na imani ya Yesu,
Hapa ndipo kwenye subira ya watakatifu hawazishikao nini na nini? Ina maana cha msingi chetu sisi cha kushikilia ni nini na nini?
amri za Mungu na imani ya Yesu, amri za Mungu na imani ya Yesu.
Cha msingi cha kushikilia ni nini na nini? Kwa hiyo ili tuweze kuepukana na Babeli ya mwisho. Sasa kanisaidia na mafungu haya, nenda Wakorintho wa pili 6:14. Wakorintho wa pili 6:14.
Anasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini.
kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza?
Ina maana hatupaswi kufungiwa nira na pamoja na wasioamini, yani wasio wa imani.
Amini.
Maana sio kila mtu anaweza kaamini kile unachokiamini. Yani kusema wasioamini, yani wasio wa imani yako. Ndio maana tusifungiwe nao nira. Sasa nenda waraka wa kwanza Yohana 2:15.
Waraka wa kwanza Yohana
2:15. Tumalize kwa haya mafungu ili kuwezekana kuepukana na Babeli ya mwisho. Soma.
anasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Msiipende dunia.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Mtu akiipenda dunia, yaani kusema dunia ni vyote vya uzuri ambavyo vinaonekana vya uzuri vya kifahari, kwa sababu vyeo, mamlaka, kukaa na wakuu kwenye meza ni vitu vya kidunia ambavyo watu wanavipenda, wanataka wajitukuze kwa hivyo, lakini tukiwa navyo vile, kumpenda Mungu hakumo ndani yetu, hakumo ndani yetu. Endelea kusoma. Endelea kusoma.
Anasema maana kila kilichomo duniani,
Kila kilichomo duniani,
yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, na Baba
tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima havitokani na nani? Kwa hiyo ule ufahari au vitu vya dunia ambavyo vinaonekana ni vizuri havitokani na Mungu, havitokani na Mungu.
na Mungu.
Sasa malizia na waraka wa kwanza wa Yohana 2:3.
Waraka wa kwanza Yohana 2,
3.
waraka wa kwanza Yohana 2 mstari wa 3 anasema, na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunazishika amri yake, amri zake.
Tunamjua yeye. Ndiyo.
Yeye asemaye nimemjua, wala hazishiki amri zake, ni mwongo,
Yeye asemaye nimemjua ni. Kwa hiyo kuna wale wanasema namjua Mungu wala ashike amri zake ni Kwa hiyo ni kushika amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu, na kadri tulivyoona mambo kwenye Danieli ndiyo atakao tujaribu, na msingi wa kuepukana na Babeli hii ni mambo yote ambayo Danieli aliweza kuyashinda ili tuepukane na Babeli ya mwisho.
ni mwongo.
Basi Mungu awabariki sana. Nitaenda kufunga kwa ombi, pia niombee na chakula. Tuwakaribishe kwa ombi. Baba Mtakatifu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu kwa siku yako hii ya leo Bwana. Tumeweza kupata msingi wa neno lako ili tuweze kuepukana na Babeli hii ya mwisho. Mambo ni mengi sana Mungu, muda mwingi sisi wanadamu tunajisahau na kujiona tupo salama, lakini umetutangazia habari za Babeli, Babeli mkuu wa makahaba. Mungu, naomba ukatulinde, ukatuepushe sawa sana mapenzi yako, ukatupe hekima ya neno lako ili tuweze kuepukana na hii Babeli ya mwisho. Mungu katuongoze, neno lako liwe msingi, ukatutakasa na ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Basi Baba, tunakushukuru kwa neno lako hili likaweze kutufaa na tuliishi sawa sana mapenzi yako. Bariki kila mmoja aliyeko mahali hapa kwa chakula hiki cha kiroho. Pia Mungu, tutakwenda tutawanyika hapa kwa ajili ya pumziko, tunaenda kuwa na chakula chetu cha kimwili Bwana. Basi naomba ukakibariki, ukaweze kutuwezesha, kijaze nguvu na afya na maarifa na tabia njema. Tukiomba na kushukuru katika jina.